Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Shirika la Maendeleo ya Wanawake Tanzania, Mchungaji Asuta Mshama, wakati akizungumza na Dodoma TV, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kongamano la maombi kwa ajili ya kuombea maadili mema kwa taifa.
Mungu mwenyewe wanawake aliwaita jeshi kubwa. Kwa nini wanaume hajawaita jeshi kubwa? Wanawake tunaitwa jeshi kubwa. Kwa maana hiyo, ukiona mmomonyoko wa maadili umeharibika, mmomonyoko wowote hasa wa tabia, malezi, shida ni mwanamke. Shida ni mwanamke. Wanawake tumeacha nafasi yetu. Wanawake tumeacha Mungu. Mwanamke Mungu alichokuumbia ni kulea. Unaweza ukaangalia ni kitu gani kinaendelea leo dunia nzima. Dunia nzima. Unaweza ukashangaa hiki kitu kilikuwepo chini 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 chini, ghafla kimejikuta kina nguvu. Na nishangaza sana, eti mwanamke anasikia kuwa mwanamume. Hivi wewe kweli unasikia kuwa mwanamume? Yaani mwanamume anasikia kuwa mwanamke. Sasa hata ieleweki kipi, kipi ni bora kuliko kingine. Walio upande wa kushoto wanataka kwenda kulia, walio kulia wanakwenda kwenda kushoto. Hiyo yote ni kuchanganyikiwa kwa dunia.
Aidha, Mchungaji Mshama amewataka viongozi wa dini pia kusimamia vyema katika nafasi zao kwa kukemea kwa nguvu zote suala la mapenzi ya jinsia moja. Kwa upande wake, mtafiti na mwanaharakati wa kupinga mmomonyoko wa maadili katika shirika hilo, Bwana Vakama Daniel, anaeleza ni kwa kiasi gani hali ilivyo kupitia utafiti walioufanya katika suala la mmomonyoko wa maadili, ikiwa ni pamoja na wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Hili janga mimi naweza kusema kwa nia nzuri, kwa nia nzuri, na hatusemi kwa kukosoa in a negative way, tunazungumza kwa nia ya kujenga. Ni kama vile jamii imechelewa kujua yale yanayoendelea. Ni kama vile, sisemi sana upande wa serikali, tunasema serikali ya mkono mrefu, lakini let us admit kwamba ni kama vile pia tumechelewa kufanyaje, kufahamu. Hii ni kazi ya ibilisi kabisa katika jamii yoyote. Huku mitaani huku kuna vitu vinaendelea vingi vingi vingi. Sasa nimekuta mahali fulani mtu anasema usizungumzie ushoga. Ukiniambia ulawiti nitakuelewa, lakini sio ushoga. No. No. Mtu anapolawitiwa, kile kitendo cha huyu mtu kufanya hivi, yule anayefanyiwa hivyo automatically anakuwa shoga. Yule anayefanya vile, you see, na kama anafanya hivyo kwa mwanamume mwenzake na anafanya pia kwa wanawake, tunamuita bisexual. Naelewa ninachozungumza. Kwa hiyo huwezi kutofautisha ulawiti na ushoga kwa sababu vinaanzia huko. Huyu mtoto anayelawitiwa huyu akiendelea hivyo, maumbile yake yale kule anakofanyiwa hivyo yanazoea. Kwa hiyo akizoea yatataka kufanyiwa hivyo kila wakati. Ndio tabia ya ushoga inapofanyaje.
Hivi karibuni serikali kupitia Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya TEHAMA, Mheshimiwa Nape Nnauye, alisema kuwa ushoga, usagaji pamoja na mapenzi ya jinsia moja hayana nafasi nchini. Mariam Kasawa, Dodoma TV.